Kisugu inakuwaje?
Sawa, mambo vipi?
Safi, goli 2-0.
Jambo jema, jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi. Kila mwana Simba muona amefurahi, kila mwana Simba amekuwa na bashasha kuiona Simba Sports inapata pointi 3 na magoli mawili. Lazima niseme, lazima nikiri mbele ya kamera, tulipita katika kipindi kigumu. Ushindi huu una maana kubwa sana leo kwa Simba Sports. Ushindi huu unakuja kutengeneza njia ya kuona kana kwamba Simba anakwenda kwenye maisha yake, kwa sababu kila mwana Simba, kila mwana Afrika Mashariki, kila mwana Afrika huwa anapenda kuiona Simba kwenye maisha yake. Maisha ya kwanza ya Simba kwenye klabu bingwa barani Afrika ni kwenda robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo baada ya ushindi huu tumeleta jambo jema, jambo la kumshukuru, pia la kuwapongeza wachezaji wetu. Wametoa jasho na damu, wamepambana, kila mmoja amekwenda kutimiza jukumu lake. Mwisho wa siku Simba tumepata point 3, ni jambo la kumshukuru.
Kiwango kwa ujumla cha klabu ya Simba ulivyokitazama hii leo kinawapa picha gani? Imani yenu inakuwaje kuelekea katika mechi zinazofuata?
Ni kiwango bora sana, kwa sababu Simba inafundishwa na mwalimu bora, lazima Simba iwe na kiwango bora. Mwalimu wa kwanza bora katika Afrika ni mwalimu Benchika ambaye anatoka katika upande wa vilabu. Unajua katika vilabu 810 yeye ni bora peke yake. Ukichukua vilabu vyote Mchafukoge, sijui kuna Jangwani, sijui kuna Kenya, sijui kuna wapi, mwalimu bora iko Simba Sports, mwalimu Benchika. Na kila mmoja ameona ubora wa mwalimu. Ukiachia ubora unaozungumzwa na waandishi wa habari, lakini kwenye picha watu wameenda kufanyaje? Kwa hiyo mimi nasema kwamba kiwango cha Simba ni bora, na ndio maana leo timu bora imekwenda kumfunga timu bora. Timu ya 7 kwa ubora katika bara la Afrika imekwenda kufunga timu ya pili kwa ubora kwenye bara la Afrika. Simba. Kwa hiyo kiwango cha Simba, wana Simba wote wameridhika.
Bana, mambo ni boboro.
Mambo ni bora.
Nimeona hata mwitikio wa mashabiki pia nao wamekuwa wamepata imani katika kuelekea mechi zinazofuata. Pengine hii kwa kiwango hiki kinachoendelea hivi, Simba inapaswa kufanya nini zaidi ili kuhakikisha kwamba inafuzu katika hatua zinazofuata?
Kwanza niwapongeze mashabiki wa Simba, niwapongeze wanachama wa Simba, niwapongeze wakereketo wa Simba, wameonyesha ubora wao. Na siku zote niwaambieni waandishi, samahani katika hili kama nitawakosea, unapokwenda kuzungumzia mashabiki wa Simba, basi ongezea mashabiki bora kwenye bara la Afrika. Ni mashabiki ambao wanaojiweza, ni mashabiki ambao wanakuja kuishangilia timu yao kwa kipato ambacho walichokipambana nacho kuja kutoa. Simba sio ile timu mashabiki wao kama vile ngoma ya Kizaramo. Unajua mimi Mzaramo, nielewe vizuri. Ni ngoma ya Kizaramo pekee duniani haina kadi kuingia unapotaka kuingia, na zaidi uvae kijola tu. Simuelewa vizuri? Kwa hiyo unapozungumzia mashabiki wa Simba ni mashabiki bora, wamekuja kuonyesha ubora wao na wataendelea kuwa bora. Unapozungumzia Al Ahly na mashabiki, unapozungumzia AS Belouizdad na mashabiki, unakwenda kuizungumzia Berkane na mashabiki, Afrika nzima mashabiki wenye tuzo ni mashabiki wa Simba Sports.
Hata mtangazaji anajua. Bwana, lakini wakati leo unamaliza shughuli hii leo kujihakikishia nafasi kwa kukusanya pointi 5, mtani wako kesho yupo mzigoni dhidi ya Medeama akiwa na pointi zake ambazo yupo anashikilia mkia kabisa, nyewe umeshatoka. Wewe unaombea nini kesho?
Mungu alichopanga kuwapa wape, kama wafungwe basi wafungwe. Kwa sababu mimi siwezi kumlazimisha Mungu afanye kile kitu ambacho nicho kitakaye yeye, Mungu ndio atakayeamua. Lakini inshallah mimi najua Mungu kesho kampenda wa leo, kesho simpende zaidi. Mungu leo aliyempenda kesho asimpende zaidi.
Nini?
Chochote ulichotaka kuwapa wape. Unajua brother, ngoja nikwambie, siku zote katika haya maisha kila mmoja na maisha yake. Huyu aliyeshinda leo kwa maana Simba Sports, haya ndio maisha yake katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Na ndio maana Simba kwa bahati mbaya anakwenda kudraw ugenini, Yanga anafungwa goli 3 ugenini. Issue ya Simba inakuwa kubwa kuliko Yanga kufungwa, kwa sababu Simba sio mazoea yake kufanya kile ambacho alichokifanya. Sio vizuri? Na mpaka sasa hivi Simba ikiharibu, mashabiki wa Simba wanaumia sana, kwa sababu haya sio maisha yao. Maisha ya Simba kuiona Simba inakwenda robo finali, maisha ya Simba target yao kwenda nusu finali.
Na mipango inaelekea kutimia.
Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, jambo jepesi hilo.
Mechi inayofuata sasa, kitu gani ambacho unakuja nacho kwa ajili ya kuambia mashabiki wa klabu ya Simba, lakini pia neno lako moja kwa Benchika, lakini pia Ayub Blackred golikipa huyo ambaye ameonekana kujua kinara kabisa katika mchezo huu leo?
Kwanza niwaambie mashabiki wa Simba, mechi ya Simba na Wydad imekwisha, si ndio? Mwenyezi Mungu ametenda, tumekwenda kupata pointi 3. Tukitoka hapa kufika nyumbani, tukiamka kesho asubuhi, tuachane na mechi ambayo imefanyaje? Imeshapita. Tunarudi katika ligi ya NBC, tuna kazi na KMC katika uwanja wa Uhuru. Waje kwa wingi, tuje kuisupport.
Niwaambie mashabiki wa Simba maneno ya mjini, kama gari sasa limefanyaje?
Alisema mkitaka kuingia kesho Kisugu mvae jezi zao mzunguko.
Kuingia wapi? Hakuna mtu ambaye anaweza kuja kujishuhudia ngoma Kizaramo. Mara nyingi Wazaramo watuvaa viatu na timu wa vumbi, watu wanapata kuathirika. Hakuna mtu atakayeweza kuja kesho. Na ndio maana umeona mashabiki wa hiyo timu mnazungumzia anacheza kesho, wamekuja kupata burudani. Burudani wameiona. Wameona burudani kuona wachezaji ambao muda mrefu Simba walikuwa hawajapewa nafasi, leo wamekwenda kupewa nafasi. Duchu ameunguruma kwa mara ya kwanza, anaandika record kwenye mashindano ya kimataifa, anakwenda kukutana na timu ya pili kwa ubora, anakwenda kutimiza majukumu yake. Sio unaona vizuri? Sasa kesho unakuja kumwangalia, umwangalie nani? Niwaambie tu mashabiki wa Simba, niwaambie watu wa mpira watulie majumbani, waendelee na shughuli zao.
Onana ndio huyu ambaye mlishauriwa na Eto'o ama tumsubiri?
Onana ni mchezaji ambaye amesajiliwa na Simba. Naamini walimuasesi. Kikubwa washabiki wa Simba wanahitaji kuvumilia. Kwenye football kuna kitu kinaitwa kuadapt mazingira. Kuna muda mwingine mazingira anaweza kumtoa mtu kwenye nini? Kwenye leli. Lakini Onana anazidi kugame siku hadi siku, mwalimu amemwamini, leo amegeuka shujaa. Kikubwa tunampongeza sana. Sio Onana tu. Mwandishi mzungumzie Ayubu Lakred. Mzungumzie ndio goalkeeper ambaye ameandika historia kwenye Afrika akiwa na kikosi chake cha Morocco, amekwenda na timu ya taifa Qatar. Leo Tanzania waandishi mlikuwa mnatuambia sio goalkeeper. Ndio.
Si nyinyi wenyewe ndio mlisema
Mnapigizana makelele wenyewe kwa wenyewe. Upande wa pili wanasema mmepigwa, wengine wanasema vipi, wengine katika mechi ya kwanza ile dhidi ya Power Dynamos.
Siku zote najua uandishi ni taaluma ambayo inajengwa kwa muda mchache na inabomoa kwa muda mchache. Mkiamua kujenga mnaweza nyinyi kujenga, na mkiamua mnaweza kufanyaje?
Kubomoa. Bwana, shukrani sana.
Asante sana.